Hizi ni njia mbili za asili za kuondoa chunusi sugu na mabaka mabaka usoni. Njia ya kwanza, tumia kitunguu maji. Chukua kitunguu maji kizima, toa maganda ya juu na kikate katika vipande vidogo vidogo sana. Hapa unaweza kutumia kile kifaa cha kukatia nyanya au kukatia karoti, kukata hiki kitunguu kwenye vipande vidogo vidogo sana. Hatua ya pili, ukishapata mchanganyiko wa vile vipande vidogo vidogo, unaweka matone machache ya maji kwenye ule mchanganyiko wako, alafu unachukua sasa ule mchanganyiko kiasi kidogo, unaanza kupakaa kwa kusugua kwenye lile eneo ambalo linakuwa na chunusi sugu pamoja na mabaka mabaka. Na hakikisha kabisa kwamba yale maji maji ya kitunguu maji yanakuwa yamefika kwenye lile eneo husika lenye hiyo changamoto. Fanya namna hii usiku unapokuwa unaenda kulala, ikifika asubuhi jisafishe. Fanya hivi kwa muda wa siku 7 na utaona matokeo yake. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ya kuweza kufanya ili kuweza kuondoa chunusi sugu pamoja na mabaka mabaka usoni ni kutumia dawa ya meno aina ya Colgate. Sasa namna ya kutumia dawa hii ni rahisi sana. Chukua Colgate na unaweka kwenye kidole chako, unapaka usoni au sehemu yoyote kwenye ngozi ambayo inakuwa na tatizo hilo la vipele, chunusi au mabaka mabaka. Paka kwa wastani tu, usiweke nyingi sana usiku unapokuwa unajiandaa kwenda kulala. Na kwa wengi unapoamka asubuhi vile vipele kama ni vipele tu vya kawaida vinakuwa tayari vimeshaisha. Lakini kama ni mabaka mabaka au zile sugu kwenye sehemu za mikono au sehemu za miguu, hii inaweza kuchukua hadi siku 7. Hivyo itabidi kufanya hivyo kila siku unapokuwa unaenda kulala, na hii itakulazimu kidogo uwe na uvumilivu. Lakini kama nilivyosema, kwa chunusi za kawaida ukitumia njia hii ya kupakaa hii dawa ya Colgate kwenye eneo husika unapokuwa unaenda kulala, itaweza kuondoa kabisa kesho yake unapokuwa unaamka. Sasa njia hizi mbili zimejaribishwa na zinafanya kazi vizuri sana. Lakini iwapo wewe umetumia na umeshindwa kuona mabadiliko, hiyo inaweza kuwa kiashiria kwamba tatizo lako limeshakomaa, na hapo utahitaji kupata tiba maalum ya dawa kwa tatizo hilo. Chini hapo nimeweka namba zangu ambazo tunaweza kuwasiliana iwapo unahitaji maelezo zaidi au ushauri kuhusiana na tatizo hilo la kuwa na chunusi au mabaka mabaka usoni.